Wamechukua hii hapa ya enjoy, wanaiambatanisha hapa, wanapiga 16. Mpaka Aliko Dangote ambaye ni tajiri namba 1, bilionea namba 1 Afrika, naye pia anasema kwenye interview yake moja aliulizwa kwamba inasemekana wewe unafanya kazi masaa 12 kila siku, hebu tuambie ukweli, kwa nini unajitesa? Aliwaambia mimi nafanya kazi masaa 12 kila siku, aliwadanganya. Mimi kila siku nafanya kazi masaa 16, sio 12. Tupige hesabu. Maanake kama naamka saa 10, tuassume saa 10, hapa kuna masaa mawili mpaka 12, si ndio? Alafu kuna masaa 12 kuanzia saa 1 mpaka saa 12, si ndio? 12 jumlisha 2 ni 14. Maana yake anapiga mpaka saa 2. Tuassume hivi kwamba hapa kuna masaa kama mawili hapa mchana labda ya kufanya zile basic yale ya maisha ya kila siku, zile issue, kwa sababu kwenye muda tunasema kuna matumizi matatu ya muda. Kuna muda uliotumika, kuna muda uliotumika, kuna muda uliowekezwa na kuna muda uliopotezwa. Sikiliza kwa makini, kwa sababu hii ndio development yenyewe tunaoanza, kwa sababu pasipo muda hatufanyi chochote, si ndio? Muda uliotumika ni muda uliofanyia vitu vyote ambavyo huwezi kuishi bila kuvifanya: kula, kunywa, kuoga, si kufanya zile basic. Muda uliowekezwa ni muda uliofanya kujifunza, sawa, biashara na mijadala ya maendeleo. Muda uliopotezwa ni muda uliotumika kupiga gossip, kuwasema watu, kudiskasi ujinga na kuscroll mitandaoni. Walio wengi hapa ni pakubwa, muda uliopotezwa na muda uliotumika. Ndio maana kuna watu wanaenda kuoga wanatumia dakika 30 huko bafuni. Unafanya nini? Unawanga au? Wanawake mpo? Au ni wasamehe? Na kumbe kuna wanaume wanapiga saa nzima bafuni au wanachukua sheria mkononi? Wanajichukulia sheria au wanafanyaje? Jamani, mmeelewa vizuri? Kwa hiyo muda wako mwingi utumike kutafuta hela. Muda wako mwingi utumike kutafuta. Na natamani mwafundishe pia watoto wadogo shuleni, waambie kwamba muda unatosha. Sema muda mwingi wanatumika kuchat mahusiano. Hivi mahusiano nayo yanahitaji muda, yanahitaji hela, yanahitaji nguvu na nini. Mahusiano ni moja ya vitu ambavyo vinasababisha umaskini, na mahusiano hayo ndio yanapelekea utajiri. Yakitumika vizuri yanajenga utajiri, yakitumika vibaya yanatengeneza umaskini. Kwa sababu kwenye mahusiano kuna kuinvest muda, nguvu na hela. Alafu kuna kula tena. Unakula muda wa kufanya kazi, unakula hela za kufanya uwekezaji. Kuna mtu anaweza akawa ameplani kwenda kuinvest sehemu, lakini kwa sababu ya kuna kitu kinaitwa instant gratification na delayed gratification. Instant gratification ni ile furaha na raha ya muda mfupi. Delayed gratification ni ile kujinyima raha ya muda mfupi kwa ajili ya matokeo ya muda mrefu ya baadaye. Hello. Matajiri tupo. Wana maokoto tupo. Wapenda maendeleo tupo. Waleta mageuzi tupo. We are great people. We have to discover the greatness within us. Tuiseme ile ya mwisho, you great. Tuiseme tena ya mwisho, you great.
Every too much money in dollars.
Natamani tuanze ile sasa ya kudiscover na kupata maokoto. Twende, you great.
We are great.
You great.
Every too much money in dollars.
Sawa. Maana yake tunataka sisi ni wakuu na nini na nini, tutengeneze maokoto in dollars. Okay. Let's go papa. Ebu kuongeza kipato. Okay. Twende formula number 4. Jamani, baada ya kuimarisha kipato, to control matumizi. Jamani, ukweli ni kwamba you can never be rich if you spend more than what you earn. Kama tutafundishana hela, tusiambiane kuhusu kucontrol matumizi, bado hatujakuwa na control over our money. Kwa sababu pesa ni rahisi kuipata ila ni ngumu kuitunza. Uongo? Pesa ni rahisi kuipata afu ni ngumu. Kama uko serious na mafanikio, Pambana kupata hivi vitu vitatu. Make money, halafu kuna kitu kinaitwa manage, halafu kuna kitu kinaitwa multiply. Multiply. Kwamba unaitengeneza halafu unaidhibiti halafu unaiongeza. Halo? Tawala tabia zako katika matumizi. Kuna watumiaji wa aina tatu. Kuna watumiaji wanaotumia zaidi ya kipato chao, kuna watumiaji wanaotumia chote 100%, halafu kuna watumiaji wanaotumia chini ya kipato chao. Kundi lako ni lipi? Kundi lako ni yote. Kuna makundi matatu hapa. Kuna wanaotumia kipato chao halafu wanazidi, wanaingia kwenye madeni. Kuna wanaotumia 100%, hadaiwi hadai, ile anatumia chote. Alafu kuna wanaotumia chini, hawa ndio wanaotoboa. Yaani unapata labda milioni halafu unatumia 800,000 au 700,000, inayobaki unaisevu kwa ajili ya baadaye. Kundi lako ni lipi? Katika mindset transformation tunashauri hivi, unatakiwa utambue kundi lako na uamue either uliboreshe au ulijenge. Kuna kanuni nasema hivi, my God, my goodness. Anyway, nimeshakuja nataka niwape kila nilicho nacho nihakikishe hakuna anayebaki kama alivyo. Kuna vitu vitatu vinaitwa what you do but you don't supposed to do. You don't supposed to do. Sawa? Halafu kuna what you are not doing. Sawa? But you are supposed to do it. You are supposed to do it. To do it. Halafu kuna what you are doing, what you are doing and you are supposed, you must do it more better. You must do it more. Kwenye uchumi wako tumesema tutajenga uchumi binafsi, si ndio? Angalia, je, ni mambo gani ambayo unayafanya ila hutaki kuendelea kuyafanya? Kuna uvivu mahali fulani, kuna shida mahali fulani, kuna uzembe mahali fulani, kuna makosa mahali fulani. Haya makosa unatakiwa kuyaacha, lazima uyajue kwanza. Analyze your weakness, sawa? Alafu plan ku replace, kwa sababu hatupambani na udhaifu, tunaongeza ubora ili udhaifu uondoke wenyewe. Hello? Aidha matumizi yako ni makubwa, angalia unafeli wapi. Ndio maana tunashauri kurekodi mapato na matumizi kila siku. Lakini pia hapa tunaangalia mambo gani ambayo hauyafanyi ili unatakiwa uyafanye. Yaani kuna unayoyafanya unayotakiwa kutoyafanya, halafu kuna ambao huyafanyi unatakiwa kuyafanya, halafu kuna unayoyafanya vizuri unatakiwa kuyafanya zaidi. Inakuja eh? Inakuja vizuri? Hapa ndipo tunapopata kitu kinaitwa excellence. Excellence. Excellence, ubora. Ubora unakuja kwa kufanya hivi vitu vitatu. Kuangalia makosa unayoyafanya ili uyarekebishe yasikutie doa, kuangalia usiyoyafanya ili uyafanye ili ku upgrade efficiency, na kuangalia ambao unayafanya vizuri ili uyafanye kwa ubora zaidi. Husponsor matangazo, unatakiwa kusponsor, unaangalia. Je, unatangaza? Uendelee kujitangaza zaidi, si ndio? Hutunzi hela, basi uanze kutunza, si ndio? Yaani mistake unaziacha, weakness unaziboresha au unazi overcome, halafu stress unaziende. Hapo vipi? Kuna watu tunasaidika, tunajengwa kabisa asilimia. Wonderful. Mkuu, let's go. Sorry. Namba 3. Tunazungumzia watu wanaotumia chini ya kipato chao kwamba unatengeneza 1M halafu wewe unachagua kutumia let's say 50%, unatumia labda 500,000 tu, Alafu 500,000 nyingine inatumika kwa ajili ya development issues, saving and investment. Fresh eh? Lakini kuna wengine wanatumia hii M yote, kuna wengine pia wanatumia sio M tu, wanatumia zaidi M na nusu, alafu hii nusu ni nini? Deni. Umeelewa? Maana yake you have to choose to opt group number 3 ambao ndilo group la watu wenye maono. Na maono. Unaona nini? Unaona nini mbele yako? Unaona kufanikiwa? Ukibadilisha unachokiona, utabadilisha unachokifocus kukiendea, kwa sababu hatufocus vitu tusivyoviona, tuna focus kwenye kile tunachokiona ndani yetu. Maana yake kuna watu wanaona vitu fulani kwenye maisha yetu ambavyo havituhusu. You focus with your own business. Usipigane na kila kelele, si ndio? Pigana na maono yako na usishindane na mtu yeyote, shindana na maono yako, kwa sababu maono yako ndiyo maisha yako. Ukipoteza maono yako, umepoteza mwelekeo wa maisha yako. Baba dada. Hey, kanuni namba 4 tunasema build namba 5.
Kuna swali huko mwalimu.
Oh baba, yes go.
Okay, na mimi pia nauliza kuhusiana na namba 3 hapo.
Hey.
Mfano unapata una uwezo wa kusave kwa mwezi husika, let's say labda 500,000 au milioni 1. Save for investing. Labda nimesave kwa miezi 10 au mwaka mzima vizuri, nimeamua kusave mwaka mzima katika sheria za pesa, au kwenye hicho kiwango cha pesa ambacho nilikuwa nimekisave mwaka mzima, ambacho nilikuwa nimetarget kusave mwaka mzima, ikiwa mfano kwenye fixed account au kikipo kwenye account, nilitakiwa baada ya miezi 5 kiwango kidogo nikichukue kwenye investing, au kuna uwezo wa kukisave ili baada ya huo mwaka nifanye investing.
Yes. Safi, swali zuri sana. Makofi kwa kiongozi tafadhali. Wow. Sasa nalijibu swali kwa kuangalia point number 5 kwa sababu ndio jibu lako lilipo. Let's go. Number 5. Number 5 inasema hivi, build the strongest muscles for savings. Jenga misuli imara kwa ajili ya kuweka akiba. Na wanasema kuna aina hizo za watu katika kuweka akiba. Kuna wasioweka, kuna wale wanaoweka kwa ajili ya kujisikia mara moja moja, alafu kuna watu ambao wanaweka kwa nidhamu na kwa mwendelezo, si ndio? Sasa katika hawa wote, alafu huko chini kuna watu ambao wanaweka kidogo wanatumia, wanaweka wanatumia. Sasa kanuni za savings zinasema hivi. Nafikiri hilo swala liliuliza tena kiongozi last time, na nafikiri hii ni advantage pia kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha tunajijenga na kuimarishana zaidi. Tunasema save for investing. Una save kwa ajili ya kuwekeza. Sasa hapa kuna kitu kinaitwa investment vehicle. Investment vehicle ni mfumo wa uwekezaji unaochagua kuutumia katika kutengeneza ramani kuelekea uhuru wa kifedha. Nafikiri hapo pia tutaangalia kwa mbele kidogo, dondoo kidogo, kwa sababu kuna mahali nataka tufike kwenye kuhitimisha. Kuna vitu nimekuandalia ambavyo vitaenda kuongeza value mwishoni. I wish usiondoke, tunakaribia mwishoni. Sasa swali la kiongozi, kuna si tunasema nyama zinakaa chini eh? Nyama ziko chini. Kuna mtu alikuwa amechukua mkoba, shauri yako. Kuna nyama ziko chini huko. Sasa swali, tuweke mwaka mzima yearly saving, months saving, au tuweke kwa muda fulani tupeleke kwenye investment? Inategemeana kama tayari una investment vehicle na matakwa yake pia umeshayatimiza, go to save your money, kwa sababu pesa nzuri ni ile iliyoko kwenye mzunguko, sio ile iliyokaa. Kuna kitu pia kinaitwa inflation. Hivi niwaulize swali, hivi mnajua inflation ya Tanzania ni shilingi ngapi? Kila mwaka pesa inapungua thamani shilingi ngapi? Pesa yetu ya Tanzania kila mwaka kama kuna hela imekaa sehemu fulani inapungua for 5%. Ukiwa na milioni, mwaka ukiisha sio milioni tena, ni 950,000. Ripoti ya Benki Kuu ya Tanzania inasema hivi, inflation rate ya pesa Tanzanian shillings ina rate 3% mpaka 5 Kila mwaka inapungua thamani. Maana yake ndio maana vitu kila mwaka vinapanda bei. Maana yake kitu hicho kuna kinunua kwa bei fulani, mwaka unaofuata kikiuzwa kwa bei hiyo, yule muuzaji anapata hasara. As long as cost for production is constant. Tenda vizuri? Kwa pesa yoyote ambayo unaisave wewe, haitaki ikae long time bila kukaa kwenye mzunguko, inaruzi ile power to purchase. Kwa hiyo kiongozi, ili kuweza kuhakikisha kwamba unalinda hii hapa inflation rate isikuaffect, endapo kama unakusudia kutengeneza labda, kwa sababu kwa mfano investment kwenye bond na shares, ukitaka kwenda kuwekeza direct inaanzia 500,000 mpaka milioni 1. Sasa kama hujaifikisha hii 500,000, lengo lako la kiuwekezaji kwenye hii investment vehicle, investment vehicle ni aina ya mfumo wa uwekezaji uliouchagua kuwekeza ili pesa yako iweze kuzalisha. Lakini pia umekusudia, let's say unataka kwenda kununua kiwanja, si ndio? Alafu kiwanja chenyewe ni milioni 2. Halafu umesha save mpaka 500,000. Hii 500,000 unaipeleka wapi? You save it somewhere in order to push towards reaching the points of target to go and achieve your goal. Sio dhambi kusave kwa ajili ya malengo, kwa sababu kila lengo lina nguvu yake ya kutimia kwake. Huwezi kutimiza lengo kwa sababu una hisia fulani kwamba hisia zitakufanikisha kwenye lengo. No. Wanasema hivi, kanuni ina nguvu kuliko hisia. Let us obey the laws. Hello? Iko sawa eh? Save purposeful. Usisave bila malengo. Lakini pia good enough ni kwamba katika kusave huku kulielekea hilo lengo, unaweza pia ukaendelea kuweka kwenye kitu kinaitwa mutual funds. Hizi collective investment ambazo sasa hivi tuna mfuko, kuna watu wanaitwa UTT. Hawa hapo unaweza ukawekeza hizi zikaendelea kuzalisha kupatia ile 1%, 2% mpaka ile 12% ikaendelea kukusaidia kuzalisha. Maana yake kwa sasa hivi hatuna option ya kutokutajirika. We have no option than being rich. Amtaki? Hatuna option, tunataka kuwa matajiri. Maana yake tuna mifumo yote ambayo imerahisishwa. Unaweza ukapeleka, kwa sababu unaweza ukawekeza kuanzia 100,000 au kuanzia 50,000 ikaendelea kuongezeka, na baada ya muda ambao lengo lako unakusudia litimie, ukajikuta tayari una uwezo wa kupata ile capital yako, lakini pia ukapata ile nini gain, ile profit ambayo inakuwa katika mfumo wa nini wa percent, ambao ni percent ya 12%. Kwa hiyo baba, nimejibu pande hizi. Upande wa kwanza unaweza ukaendelea kujicommit huko huko mpaka uweze kutimiza lengo, lakini upande wa pili una uwezo wa kuamua sasa, mimi kidogo nilicho nacho nakiweka mahali ili kiendelee kuzaliana, nitengeneze kitu kinaitwa compound interest, faida mjumuiko, faida jumuishi. Hello, tuko pamoja hapo mkuu? Tuko sawa?
Sawa, sawa. Sababu na elimu ya bonds, share,
Bonds, hamna shida, huo ndo uwanja wetu, hamna shida, tutakuja. Lakini I wish kama tunazungumzia bonds iwe bonds peke yake, kwa sababu bonds ni pana. Lakini kama tunazungumza kuhusu shares, shares iwe peke yake, ni pana pia. Lakini kama tunazungumzia UTT, UTT nayo ni pana, tunaweza tukawa na session hata sijui kama siku moja UTT peke yake tutaimaliza. Lakini naamini tukiwa pamoja na kwa nia moja tutatenda mambo makubwa sana hapa Tanzania. Tuna uwezo wa kubadilisha maisha yetu na fikra zetu na familia zetu na jamii zetu. Jamani, it is possible to be rich. Sema naweza kutajirika tena. Na baba.
lakini kwa haraka samani, wewe unaweza ambacho mtu anaweza kufanya hata bila kuwa na kati ya hizo suggestion
Okay. Ambayo napendekeza, by the way, nina mfumo rafiki tu, naweza mtu kwa mfano akahitaji kujifunza hiyo UTT AMIS kama bado amepata dondoo juu juu au hajapata kabisa, nina darasa ambayo nakutumia kwenye group lako la WhatsApp, isipokuwa kuna malipo kidogo na pia kidogo nakutumia wewe inbox, unaweza ukajifunza. Lakini juu juu UTT AMIS ni ufupisho wa maneno Unit Trust of Tanzania. Hawa ni taasisi ambayo imejitengeneza kutoka kwenye Wizara ya Fedha na Mipango. Wizara ya Fedha na Mipango maana yake iko ndani ya serikali.
Serikali. Na lengo kubwa ni kusaidia watu kuanza kufanya uwekezaji kwenye hisa. Kwa sababu hii uwekezaji kwenye hisa, wengi walikuwa wanaamini kwamba ni uwekezaji maalum kwa ajili ya makampuni, kwa ajili ya matajiri na watu waliofanikiwa. Lakini imekuja kuwaaminisha watu kwamba hii ni kampuni kwa ajili ya watu wenye ndoto za kitajiri na watu wanaotaka kufanikiwa, na mtu yeyote mwenye kiu aje anywe, ale, afurahi. Hello? Maanake wamekupa uwezekano, kwa sababu kwa mfano kuwekeza huko kwenye, ukienda direct unatakiwa na kuanzia 500,000 milioni kuendelea. Ila huku UTT hata ukiwa na 50,000 unaweza ukaanza. Lakini pia ukiwa na 10,000 unaweza ukaanza kuwekeza kwenye mfuko wa watoto, ukawatengenezea watoto wako mfuko wa uwekezaji. Lakini we mwenyewe kuna akaunti inaitwa hati fungani, unaanza na 50,000 kwa mpango wa kukuza mtaji. Lakini kuna akaunti inaitwa liquid fund, unaanza na 100,000. Lakini top up si ile ongezeko kidogo la ziada, eh? Top up kwa upande wa hii hapa UTT AMIS, kwa upande wa hati fungani ongezeko lake ni 5,000 5,000. Ukitaka kuongeza hata 5,000 unaongeza. Lakini hii hapa liquid fund ukitaka kuongeza 10,000 10,000 kila siku, hata ujiwekee mpango wa kuwekeza kila siku 10,000 10,000 pia inaruhusiwa. Maana unaweza kuona kwamba utajiri uko mikononi mwetu na umaskini uko mikononi mwetu. Swali, tunachagua nini? Utajiri. Utajiri uko mikononi mwetu. Hello? Yes, so we have to save kwa sababu miujiza yote kwenye uchumi inaanzaga na kuweka akiba. Asikudanganye mtu. Na kusisitizeni kwa sababu hili eneo linasahaulika sana, watu tunapenda kula. Nadanganya? Watu wanapenda kula. Mzee, tupeleke. Tupeleke. Watu wanapenda kula. Hey, hey. Sasa kwa nini uweke akiba kwa ajili ya kesho yako? You save for tomorrow. Nafikiri wengi wanajua faida. Akiba ni inajenga utajiri, akiba ni kipimo cha dhamira ya dhati ya mtu anataka kufanikiwa, na akiba ni pesa unayoiweka. Pesa unayoiweka unakuwa umeiokoa. Money saved is a money rescued. Yaani pesa unayoiweka unakuwa umeiokoa na pesa unayoitumia unakuwa umeipoteza. Natamani ungeiandika hiyo kanuni tu. Pesa unaoiwekeza, unaoiweka akiba unakuwa umeiokoa, na pesa unaoitumia unakuwa umeipoteza. Nothing more, nothing less. Kila pesa unayoitumia regardless unakuwa umeipotea, kwa sababu hakuna siku utatumia pesa utarudi nyumbani unaikuta. Kama ukikutana huo muujiza, kimbia. Hey, hey, natamani hapa tuondoke, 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 tuondoke. Hapo hapo zingatia tu, pesa unayoiweka akiba unakuwa umeiokoa, pesa unayoitumia unakuwa umeipoteza. Kuna njia za kujilazimisha kuweka akiba, kuna hiyo vikoba, si mnaijuaga vikoba eh? Kuna hiyo ya kutengeneza kikundi cha watu ambao mnakuwa mnaweka akiba pamoja. Nasisitiza wewe na wewe na wewe mkiungana hapo mkasema tutakuwa sisi tunaweka akiba, tunajikusanya alafu tunapeana, tunashirikiana alafu tunakaguana sisi kwa sisi. Umeweka nioneshe uthibitisho. Nimeweka. Wewe umeweka nioneshe uthibitisho. Hata kama hamweki pamoja ila mnaweka kila mtu kivyake, ila mnapeana report. Very important. Lakini pia kuna ile kutumia kutafuta msimamizi binafsi. Kocha, mentor anakusimamia. Inaweze na wakimbiza eti. Lakini kuna makato ya juu kwa juu, wale ambao mnapokea pesa. Sijui mnalipwa kupitia akaunti za nani, sijui mnalipwa kupitia akaunti za benki. Kama unalipwa kwa njia hiyo, unaweza ka set standing order system, pesa inaingia huku inapitiza inaenda akaunti nyingine. Lakini pia kuweka akiba kabla hujafanya matumizi yoyote ni moja ya kitu kizuri pia. Kanuni ya mwisho, let's go. Kanuni ya mwisho ndo ya kuwekeza. Na hapo tunasema akiba haipaswi kununua mahitaji, inatakiwa kununua kitu ambacho kinaleta faida baadaye. Hiyo ndo tunasema hivi, unatakiwa kuwekeza kununua asset, sio liability. Watu waliofanikiwa wana asset nyingi kuliko liability nyingi. Last time niliwaulizeni, wewe vitu vingi unavyomiliki ni vitu gani vinavyoleta hela au vinavyopoteza hela?